Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mkate wa ufuta, na huu mkate ni sawa na ule mkate wa kidole. Kama umeyatizama mapishi hayo ama kama hujayatizama, basi unaweza ukabonyeza hiyo link hapo kwenye description box ili uweze kuona mapishi ya mkate wa kidole. Kwenye bakuli utaweka unga wa ngano vikombe 3, chumvi, baking powder, sukari. Msijali haya mahitaji mnaweza mkayapata kwenye description box. Pia utaweka hamira, pia utaweka bata. Mimi nimetumia bata lakini unaweza ukaweka margarine. Pia utaweka yai, utaweka yai moja na utaanza kuweka tui kidogo kidogo huku ukiendelea kuchanganya. Na uhakikishe tui lako ni zito zito ili huu mkate utokee nazi vizuri. Mkate huu unakuwa mzuri kama unatokea, yani nazi inashika vizuri. Kwa hiyo utaendelea kuweka tui lako huku ukiendelea kuchanganya, na uhakikishe hauwi mgumu sana wala hauwi pia mwepesi sana. Mtauona ule uzito unaohitajika kwa mkate huu. Kwa hiyo kama mnavyoona unatakiwa uwe hivi, utaufunika na uache uumuke kwa kama saa moja hivi, yani uumuke vizuri kabisa. Na baada ya mkate wako kuumuka, utauchanganya tena kama hivi. Kisha kwenye maji utaweka chumvi na ukoroge vizuri. Haya maji ambayo kwamba tutayanyunyizia kwenye chuma cha kupikia mkate huu. Kwa hiyo utaweka chuma motoni unyunyizie maji. Hiki ni chuma maalum cha kupikia mkate wa ufuta, yani chuma ambacho kinashika chini. Usitumie chuma yani non-stick. Kwa hiyo utaweka ule unga wako na uutandaze vizuri kama hivi. Na uhakikishe mkate wako hauwi mwembamba sana ukawa kama papuri vile, unaufanya mnene mnene. Kwa hiyo utautandaza vizuri kisha utanyunyizia ufuta juu, na mimi napenda ufuta mwingi sana, kwa hiyo nitaweka ufuta wa kutosha. Na kama nilivyotangulia kusema, mkate huu ni mapishi yake ni sawa na mkate wa kidole, tofauti ni kuwa huu tunaweka ufuta na pia huu tunauchoma kwenye chuma kama hivi, lakini ule mkate wa kidole unakuwa unabekiwa kama keki, yani unaweka unga moja kwa moja unabeka. Kwa hiyo baada ya kuupika chini kwa muda kidogo kama sekunde 30 hivi, utaanza kugeuza juu kama hivi, yani uinamishe kwenye moto mpaka ushike rangi nzuri. Na baada ya hapo mkate uko tayari. Kwa hiyo ukishaupua kwenye moto utaupaka siagi juu kama hivyo, utaupaka siagi kisha utautoa kwenye chuma. Kama mnavyoona mkate umeiva vizuri kabisa, na huu mkate ni mtamu sana. Yani katika mapishi ambayo kwamba nayapenda basi ni mkate huu. Kwa hiyo utautoa kwenye chuma, na kama mnavyoona mkate uko tayari. Nitaukata ndani ili tuuone uko vipi ndani. Kama mnavyoona ni laini, na huu mkate una harufu nzuri sana kwa ajili ya ile nazi. Na ile ladha yake na mkate wa kidole inakuwa haijatofautiana sana, yani ladha yake inakaribiana. Asanteni sana na kwaherini.